Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa akizungumza katika kikao cha usalama cha dharura cha Baraza la Usalama la Mawaziri linalofanyika Tel Aviv. Tutajitahidi kufanya kila liwezekanalo kulinda nchi yetu, kuwarejesha wakazi wa eneo la kaskazini kwa makao yao kwa usalama na kutekeleza amri moja: yeyote atakayetushambulia na kutudhuru, basi pia nasi tutamdhuru, alisema Netanyahu, mwisho wa kumnukuu. Netanyahu ameongeza kusema kuwa jeshi la Israeli limechukua hatua kuondoa tishio baada ya kutambua mipango ya kundi la Hezbollah kushambulia Israel. Jeshi la Israeli limekuwa likifanya harakati za kuzuia mashambulizi, alisema, na kuongeza kuwa liliharibu maelfu ya maroketi yaliyotazamiwa kulenga eneo la kaskazini mwa taifa la Israel na kuzuia mashambulizi mengine, na jeshi linafanya kazi kwa nguvu kubwa katika juhudi za ulinzi na kwenye shambulizi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.